Kwa hivyo katika vitu vilivyokusanya uchumi wa bara la Amerika la Ulaya ni kitu kinachoitwa piracy. Sasa hivi wanapambana na Wasomali kwamba wanazuia uharamia, lakini uharamia ni sunna yao. Wameendesha uharamia kiasi kikubwa sana katika bahari. Tena kwa bahati mbaya ilikuwa mali ya Mfaransa haiwezi kupita karibu na Mwingereza, ila itaporwa. Ya Mwingereza haiwezi kupita karibu ya Mfaransa, ila itaporwa. Uharamia ndio uliokusanya capital mpaka wakawa na kitu kinachoitwa Industrial Revolution, mapinduzi ya viwanda. Na huo unaitwa uchumi pia. Zinaitwa ni nguvu za kiuchumi, lakini zinaweza kulifanya taifa imara kweli na zikaleta ushindi. Niwapeni mfano tu kwamba riba, uchumi wa riba, ideolojia ya kiuchumi inayotegemea riba ndiyo inayotawala duniani. Na tutaona kama tutakavyoona katika Surati Rum aya 30 na Mwenyezi Mungu anazungumzia riba. Kule tutaonyesha yale mambo ambayo yanaweza kuvunja jamii yanayotokana na riba. Lakini tunadokeza tu kwamba riba inajenga, itakujenga wewe, lakini yule mtu ambaye kafilisiwa kwa sababu ya riba, unadhani akisikia jina la ile benki anasikiaje? Lile jina tu anasikiaje? Unadhani familia yake inaonaje? Sasa huo ndio msingi wa uchumi tuliokuwa nao. Kuna benki sitaki kuitaja hapa, benki maarufu duniani ya Uingereza yenye historia ndefu, imeishi kwetu huku muda mrefu na ni benki kubwa mpaka leo hii. Capital yake ilitokana na biashara ya utumwa. Ile biashara ya utumwa ndio wali accumulate capital mpaka wakaanzisha benki. Na kuna benki nyingine kwa jina, sisemi katika mimbari haya, lakini nimeandika na reference, ambayo ni maarufu Uingereza, capital yake ilikuwa ni biashara ya utumwa. Ndio asli ya kuanzishwa kwa benki hiyo. Sasa tunazungumza nguvu za kiuchumi, lakini lazima zile nguvu ziwe ni nguvu zipi? Zile zitakazokuwa na sustainability, uendelevu. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Sasa kwa kudokeza tu, ukienda Ulaya, ukienda Marekani kwa ujumla na hata dunia leo hii, kinachotawala ni nini? Ni siasa, ni uchumi, ni elimu, ni utamaduni, ni vyote hivyo, lakini vinabebwa na nini? Vinabebwa na ideolojia mbalimbali. Kama unazungumza masala ya soko huria na unapigania soko huria, ujue kwamba wenyewe wenye soko huria na ideolojia hiyo hawakukomea katika dhana hiyo. Ni dhana pana ambayo inawapeleka watu mpaka kitu kinachoitwa sexual liberation. Uliberali, naweza kusema uliberali wa kingono, ikiwa tafsiri neno kwa neno. Ndio haya maafa tuliokuwa nayo. Ulipopokea uchumi wa kiliberali ulidhani ni uchumi tu. Ulipopokea siasa ya kiliberali ulidhani ni siasa tu, na ukawa unapigania uhuru. Ndio maana siku moja tukasema uliberali sio uhuru, bali ni mtizamo wa uhuru kwa mujibu wa maliberali. Ndio tunaelewana? Yaani isifahamike kwamba mtu anapozungumzia uliberali mpiganie uhuru mkubwa yule. Anasema hapana, ni uhuru lakini ni kwa mtazamo wa maliberali. Sasa kuna ideolojia inayoamini kuhusu manufaa. Manufaa ndio msingi wa kila kitu. Ends justify the means. Alghayatu tubarrirul wasila. Tunachotizama ni manufaa. Hakuna rafiki wa kudumu, hakuna adui wa kudumu, kuna maslahi ya kudumu. Na hili linasemwa wazi na viongozi wa baadhi ya nchi zilizoendelea. Nasema sisi bwana hatuna rafiki wa kudumu wala hatuna adui wa kudumu, bali tuna maslahi ya kudumu.
Yale maslahi yakiwepo kwa adui atakuwa ni rafiki. Hii ni kutokana na ideolojia ambayo inabeba utilitarianism. Vijana wale wa vyuo wakasome, kwa mashekhe wale ambao Kiarabu wanakifahamu vizuri wakasome nadhariyatul manfaa, falsafatul manfaa, wataona inaelekeza vipi kwamba manufaa ndio kila kitu. Kwa hiyo siasa ya dunia ni siasa ya Nicolo, na Nicolo alifahamika sana katika msemo huu, ends justify the means, kwamba mwisho ndio unaoamua njia za kufikia. Hatutizami uhalali wa njia madhali tutafikia katika malengo. Ikiwa malengo yetu ya kutawala Middle East ni kufanya mauaji, ahlan wa sahlan. Ikiwa ili Iraki tuitawale lazima tuue sana, ahlan wa sahlan, kwa sababu malengo ndiyo yanayoamua. Wasila wa kufikia si muhimu, muhimu ni kufika. Hivi ndivyo alivyofanya Lenin, Stalin na wengine wote kule Urusi. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo nilitaka kusema, kwa sababu ni darasa, twende pamoja. Tumemaliza katika elimu, katika siasa, katika uchumi, katika mambo ya nguvu za kijeshi. Tukasema msingi unaozibeba sasa hizi ni ideolojia. Kadri itakavyokuwa ni sahihi, ndio sustainability ya ule ushindi itakuwepo. La sivyo itakuwa ni ushindi wa juu juu, hautokuwa endelevu. Mabwana, tuko pamoja mpaka hapo? Sasa baada ya hayo yote, ni nini sasa kinachobeba? Kinachobeba ideolojia hizo ambazo zinabeba hayo tuliyoyataja, ambavyo vikifuatwa hasa ndivyo vitakavyoleta ushindi wa kweli. Ndipo tunarudi sasa katika darasa letu ambalo tumelipa unwani kwamba kuna kanuni ambazo Mwenyezi Mungu kaziweka. Zile kanuni ikiwa zitafuatwa vilivyo, zinaleta ushindi na zinaleta mafanikio. Muislamu yoyote yule akikiuka hawezi kupata ushindi vyovyote atakavyokuwa. Tunahitajia tu tuseme zinaitwa nini katika Qur'ani, na nimechelewesha hilo kulisema sababu nataka tuende kwa mtiririko. Nataka tu nitoe mfano. Ni mambo ya kawaida ambayo mimi na wewe tunayajua, kwa sababu vyanzo vya kanuni hizi ni viwili. Vyanzo vya kanuni hizi ni viwili, ni Mwenyezi Mungu kupitia mitume na vitabu, na ni tajriba ya mwanadamu awe awavyo. Anaweza kutoka akachomoka na kanuni hizo kwa sababu ya maisha ya kawaida ya mwanadamu, akaona mbinu ya kufikia mahala ni hapa. Narudia, kwa sababu vyanzo vikuu vya kanuni hizo ambazo tutazitaja, ambazo tukizitaja kila mmoja anafahamu ni nini, ni Mungu kupitia mitume na vitabu vyake, na cha pili ni tajriba ya mwanadamu, jamii za wanadamu. Na ndio maana tukasema kwamba hata asiyesoma Qur'ani, asiyekuwa Muislamu, akizifuata hazina ubaguzi. Kwa lugha ya vijana zitamtoa, atafikia mafanikio. Sasa ili twende vizuri, natoa mfano tu ili mjue ni kanuni za kawaida mnazifahamu, alafu tutakuja kuingia tupate taarifu, tuende hatua kwa hatua. Kwa mfano, mshikamano wa kijamii. Mshikamano wa kijamii ni kanuni muhimu sana ya kuleta mafanikio. Ya nini? Ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kielimu na mengine na mengine mengine. Haya jamaa, si kanuni ya kawaida tu hiyo. Kwa hivyo Mungu anaposema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus, Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaopambana kwa ajili yake wakiwa safu kama vile jengo lililoshikamana. Tashbihi katika Qur'ani huwa haziji juzafan, zina maana, na tutaona tashbihi nyingi zinaonyesha ile kanuni ya Mungu. Kamathali, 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 huwa Mungu anaonyesha kanuni. Narudia, unaposoma Qur'ani, katika miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu ni ile mifano anaitoa, huitoa ili kukupa principle, kanuni. Kwa hiyo Mungu anasema kaannahu bunyanun marsus, hiyo ni tashbihi. Mshikamano wao katika kupambana ni kama vile jengo lililoshikamana, kutaka kuonyesha umadhubuti, uimara wa jengo lile. Lakini kilichokusudiwa ni watu, ni jamii. Sasa mshikamano wa familia, mshikamano wa kabila, mshikamano wa watu wa dini fulani, wa madhehebu fulani, wa nchi fulani, lazima ulete mafanikio, hata kama si Waislamu, wawe watakavyokuwa. Sasa hili linahitajia ushushiwe aya. Tajriba ya kibinadamu pia imewafundisha wanadamu kwamba mshikamano ni ushindi. Hebu tutizame kwa mfano maneno ya Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Imamu Ali alipokuwa akipambana na nani? Na makhawarij, watu waliotoka nje. Tena wametoka nje kutokana na slogan, kauli mbiu ambayo inabeba ideolojia yao, la hukma illa lillah, la hukma illa, hakuna utawala ila wa nani? Wa Mungu, ambayo Imamu Ali alisema kalimatu haqqin yuradu biha batil, ni maneno ya haki kwamba hakuna utawala ila wa Mungu, lakini makusudiwa na dhamira ni ya batil. Imamu Ali alikuwa akimtuma Ibn Abbas mara kwa mara, waambie hivi, waambie hivi. Yale maneno ya Imamu Ali yalisaidia maelfu kurudi nyuma wakaungana na Imamu Ali, lakini pakawepo na maelfu wengi ambao walikuwa dhidi ya Imamu Ali, mpaka kutoka kina Amr bin Bikri at-Tamimi na kutoka kwa Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi na kutoka kwa Amri mwingine watatu. Hawa wote walitoka kukusudia kuwaua nani? Imamu Ali, kumuua nani? Muawiya, kumuua nani? Amru. Lakini walitoka kwa sababu wakiamini kwamba hawa wote hawafai kuwa watawala. Ideolojia yao ilikuwa hivyo. Tumeelewana mpaka hapo? Imamu Ali katika maneno alokuwa akiwaambia wale na akiwaambia watu wa Kufa, watu ambao wamekuwa wanyonge, si mashujaa wa kutoka kupambana, miongoni mwa maneno alisema hivi Imamu Ali, wa inni wallahi, na mimi naapa wallahi, la adhunnu anna haulai alqauma, naamini kwamba watu hawa, dhanna mara nyingine ni kwa maana ya yaqini, sio? Hakuwa anasema kwa maana ya dhanna. Naamini fika kwamba watu hawa sayudaluna alaikum bijtimaihim, sayudaluna alaikum, watakushindeni, zamu yao ya kuwashindeni itawafikia. Yudalu wa tilka alayamu nudawiluha baina, na hizo siku tunazipeleka kwa zamu baina ya watu. Ndio maana ya mudawala. Na huko mbele tutakuja kusoma sunnatu tadawul, kanuni hiyo. Si vijana siku hizi wanasema kutesa kwa zamu, eh? Sasa imamu akawaambia, mimi ninavyoona kwa hakika watu hawa zamu yao ya kuwashinda itakuja, lakini